Yes, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Leo kwenye michezo tunaenda kuangalia mchezo kati ya Wydad na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo mchezo huo utachezwa mida ya saa 4 ya usiku kwa masaa ya Afrika na Mashariki na Kati, ambapo tuna kumbukumbu Simba mchezo wa kwanza katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanasema kwa Lupaso Simba alipata ushindi wa bao 1-0, ambapo bao la pekee kutoka kwa Jean Bareke, huyu ni mshambuliaji raia wa DRC Congo. Sasa Simba wapo katika hatua ya robo fainali, na sasa wanachotamani zaidi ni kuhakikisha wana tinga hatua ya nusu fainali, yani wamtoe mbabe ama bingwa mtetezi wa kombe la CAF Champions League Wydad Casablanca, ambapo Wydad leo watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Simba. Lakini tukumbuke katika timu za Morocco michezo yao ya mwisho katika hatua ya robo fainali, tukiona Raja alifungwa na Al Ahly kwa bao 2-0 pale Misri Cairo, lakini vile vile tumeona Wydad amefungwa katika uwanja wa Mkapa hapa nchini Tanzania. So na FAR Rabat vile vile alifungwa naye akiwa katika kombe la shirikisho. Macho ya wengi leo kuangalia mchezo wa Simba na Wydad inakuwaje, lakini mashabiki na viongozi wa Simba hususan kocha Robertinho anasema leo wanaenda kuwashangaza watu, wanaenda kumpiga Wydad pale pale nyumbani kwake. Na kingine zaidi wanasema kwamba Simba itaenda kushangaza dunia. Simba wanayoizoea watu sio hii. Lakini tukumbuke katika michezo ya robo fainali kama mara tatu hizi ya misimu iliyopita Simba alitolewa. Tunafahamu Simba aliingia klabu bingwa mara mbili robo fainali akatolewa, mara tatu tena hapo akatolewa na Kaizer Chiefs. Lakini sasa hii imekuwa ni mara ya nne kwa mfululizo. Sasa hii ni ya tofauti. Simba wanataka kuweka historia, lakini vile vile kubwa zaidi wanataka kuwafunga Wydad, mabingwa watetezi, kwa sababu wenyewe wanasema walishawahi kumtoa Zamalek akiwa bingwa mtetezi, sasa wanataka kumtoa Wydad. Una maoni gani? Lakini vile vile tunafahamu siku ya Jumapili Yanga watawakaribisha Rivers United. Wenyewe wanasema kivumbi na jasho, kisasi ni haki na haki ni hapa hapa. Sasa Yanga wanasema kisasi ni haki yao baada ya kuwafunga Rivers United bao 2-0 pale Nigeria. Sasa nao watakuja wameshafika kwa Mkapa, wanataka kuhakikisha wanatinga nusu fainali. Na vile vile kapu la mama bwana, magoli ya mama, goli la mama namaanisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka milioni 5 kila goli amepanda dau sasa, anasema kila goli moja ni milioni 10, 10 millions for one's goal. So mtazamaji, naamini utafurahia na mchezo huu wa Simba leo utakuwa live kupitia ZBC2, lakini vile vile tunaona DStv wanaonyesha mchezo huu. Simamia TV tutakupa update vile vile za mchezo huu ambapo Simba wanakuwa wageni pale nchini Morocco. Wanaenda kuhakikisha wanataka kuiheshimisha nchi. Vipi, una maoni gani? Na wewe shabiki wa Simba, vipi Simba leo ataenda kumtoa bingwa mtetezi ama itakuwaje?